Make some noise kwa Mr. Right namba 1. Hello. Hello Mr. Right. Mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Sasa tugeuke hivi kwa warembo wetu bila kupoteza muda, si ndio jamani? Mr. Right tumemwona, tujamuona? Tumemuelewa, tujamuelewa? Aya, hiyo siri yetu.
Mr. Right yuko poa, anafungua gari hapo.
Eh?
Funguo ya gari umeiona? Inaning'inia hiyo.
Na, nimeona.
Maelekezo hayo.
Nimeona. Haya maelekezo haya tutayapata. Jamani warembo, funguo gani?
Sawa.
Anyhow, Mr. Right, warembo hawa 12, wewe umebahatika kuwa Mr. Right wa kwanza, sio tu kwenye show ya leo ya Mr. Right, lakini kwa mwaka 2024.
Na 4.
Si ndio?
Yes.
Wow.
Sasa
Ameingia kwenye record hiyo.
umeingia kwenye record.
Yeah.
Tazama warembo wote hawa 12. Unawatazama vizuri?
Yeah.
Aha. Chagua yule ambaye unamuona ndo anastahiki kabisa kuwa Miss Right leo. Tazama kwa makini kabisa.
Haya mambo ya mtu videnge haya. Kwenye podium hapo naona kashaanza kufurahi vitu vyake. Mwenye vitu vyake namuona hapo.
Daktari upo?
Hiyo mbona yani shughuli yake sio kubwa sana. First impression tutakutana.
Ushampata?
Yes.
Haya, nenda kwa daktari pale ukamnong'oneze.
Kamchomechome na ndevu hizo.
Hii gari unajua
Kamchomechome na ndevu. Bro, wewe unashika nini hapo? Ndivyo umeshika nini? Eh? Ah, okay.
Tayari?
Garabi nilikuwa nahakikisha hii funguo mbona imekaa kama ya
Usitake sasa kumharibia jamani daktari.
Ni usafiri mwisho wa siku.
Ni usafiri pia.
kuna watu wana nyota, kuna watu wanaroga.
Kuna watu wana nyota za jim.
Ai.
Ai.
Hiyo ni Discovery.
Yes.
Funguo ya Discovery 4.
Au sio?
Sio push to start. Discovery is push to start. Ama model ipi?
Wewe zipo zingine.
Okay.
Anyway, sawa. Kwa hivyo tayari tuko vizuri hadi hapo, si ndio?
Yes, tupo vizuri.
Sawa. Sasa kabla tujaendelea popote pale kupata kusikia profile ya Mr. Right ya kwanza, tufanye hivi. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Nilisema first impression ndio itatuonyesha sisi, itaonyesha malipizi ya kuzunguka mduara hapo.
Sio, okay. Sio mbaya.
Mr. Right kawaangalia, alafu kawa like hamjasikiliza profile yenyewe bado.
Sio mbaya. Ni reaction ya kwanza.
Yani kawacheki kasema hamjanijua
Hamjasikiliza.
Hivi jamani, mnajua wanaume ambao wana vipara
mimi bado.
Ambao wana?
sifa zao, ambao hawabakizi nywele kichwani, sifa zao?
Tuambie wewe unajua.
Tuambie daktari.
Nyinyi mtasema oh, kila experience ninayo mimi, na kati mimi maana ya kuwa daktari ndio hizo.
Ndio tuambie sasa.
Jamani, kiboko.
Kiboko ya nini?
Kiboko.
Yaani hawa jamani kiboko kwa kumteka mwanamke, kwa sababu hana muda wa kufikiria nywele, sijui kufikiria nini. Yaani yeye shida zake kashamaliza. Lakini hawa jamaa akiongeza na bullet
Ni hatari.
utaita maji
Mr. Right, unasikia maoni ya daktari hayo?
yaani nakwambiani ukweli. Hey.
We.
Vipara. Hey.
Mr. Right, nakuomba usogee pale katikati ili tuweze kukuona vizuri.
Mr. Right ana ndevu hii.
Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Yeah.
Aha. Sasa twende tukasikilize profile ya kwanza ya Mr. Right. Alafu we'll get back kwa ajili ya reaction, si ndio?
Naitwa Aloisi Ildefonsi Malangalila, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa na miaka 31, lakini kwa sasa niko hapa naishi Dar es Salaam, wilaya ya Ilala.
Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni mkulima,
Unalima nini?
lakini sio kama mimi ndo naenda kulima shambani, hapana. Huwa naajiri watu waende kulima shambani.
Sawa, unalima nini?
Mazao gani?
Nalima mahindi, alizeti pamoja na nafaka nyingi nyingi kama maharage, karanga.
Kwa hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Naishi Chanika.
Una mtoto?
Yeah, na mtoto.
Unaye mmoja ama zaidi ya mmoja?
Ndio. Ni mmoja tu.
Ana umri gani?
Ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Yes.
Sawa. So hiyo ni profile ya Mr. Right, profile yake ya kwanza kabisa. Lakini maybe Gara B, you have anything to add kabla hatuja move forward?
Mimi ningependa kujua tu umepaki gari gani hapo nje kama utojali.
Garami nishakwambia wow. Uelewi.
Hii ni funguo ya gari la kulimia shamba.
Funguo ya gari ya kulimia shamba, manake trekta.
Yes. Na la trekta.
Una trekta kwa ajili ya kulima.
Yes. Yes.
Sasa okay, anyway, swali langu ni moja.
So
Samahani Alia. Hiyo ni funguo ya gari ya kulimia shamba, trekta. So unataka kutuambia kwamba umekuja na trekta hapo nje?
Yeah, lipo.
hapa umekuja nalo.
Lipo.
Kwa hivyo ndo usafiri ambao unatumia kwa ajili pia kuzunguka.
Huu ni usafiri wangu ambao nautumia mara kwa mara.
Kwa hapa mjini una.
Huwa sipendelei kutumia magari mengine haya.
No, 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 no. Sicheki kwa maana mbaya, lakini I'm just happy kuona jinsi gani yuko so confident kuweza kuzungumza wazi. You know, yeye ana trekta, wewe unalo? Wewe unalo?
Na ana gari nyingine ambayo analitumia mara kwa mara.
Eh?
Yaani gari lipo la kusafiri, la kutembelea, ila leo amekuja na tractor.
Yes. Yes.
Lengo nafikiri ni kumuonyesha Miss Right kwamba yeye ni mkulima.
Kwa hiyo ngoja nikuulize. Kwa hiyo anakaa zake kwenye foleni pale Mwenge nini, anataka zake kwenda zake nyumbani. Yuko zake kwenye trekta.
Ndio.
Si unakutana naye anatembea barabarani huko? Hiyo kwani anatoka kwenda sehemu moja anapitaje?
Ndio.
Sana pita barabarani.
Hivi samani, trekta kuna kuwaga na AC mule ndani?
Hapana.
AC, mama unatumia AC ya
Halina hilo. Hilo sio new model sasa na nyinyi. Cheni kujifahamu najua sana silo.
Haya jamani, hizi ngapi?
3
3 2
Ngapi?
2 1.
1.
Aise? Bado amekaza. Bado sija, yule anaguna, ameshika kiuno, Zarish.
Alia. Alia. Mimi natamani hapa kumuuliza huyu
Nani?
Eliza.
Eliza.
Manake aliposikia trekta ni kama ikamvuruga. Nikaona kama kachanganyikiwa ghafla. Kwa nini Eliza umechanganyikiwa ghafla kusikia mwenzako kapaki trekta hapo nje?
Yani imenifanya nimekuwa surprised kwa sababu muonekano wake jinsi anavyoonekana, afu anasema nimekuja na trekta, ni it's two different things. Yani vitu viwili tofauti.
Hapana jamani.
There is nothing to be surprised hapo.
Lakini
Si ni mkulima.
Kwa sababu yeye ni mkulima.
yeah, inawezekana akawa amekuja nalo au hajaja nalo. Yuko hapo kutupima. Je, tutamchukuliaje? Tutamchukulia poa au namna gani vipi? Au tutafall vile alivyokuja ametupia, ameweka kii zake hapo.
Anyway, kwa tuseme wewe kilichokufanya uzime taa ama usiwashe kabisa ni kutokana na kwamba huyu mheshimiwa anaendesha trekta.
Hapana, you never know. Nikawasha baadaye nikampenda kutokana na
Profile yake ambayo itafuata mbele, si ndio? Zarish, mbona umeshika kiuno?
Nimechoka.
Umechoshwa nani?
Hiyo trekta.
Na kanapopenda hela sasa.
Ndio ilokuchosha.
Yaani
Kwa kifano.
Wakulima, ukulima una hela.
Yani ndo Mr. Light kanipenda, tunaenda sasa nyumbani. Mume wangu ana gari, tuko na trekta yetu mpaka nje pale.
Lakini eti Mr. Right, kuna usafiri mwingine au tuko zetu na trekta kwanza?
Usafiri kumiliki ni kawaida. Kawaida sana kumiliki, hata ukitofautisha bei ya hiyo trekta unayomiliki. Sidhani.
Hivi unajua trekta, lakini kuna trekta zinauzwa milioni 400, 500.
Haijalishi, ila trekta kazi yake ni kulima. Sasa barabarani unazurura nayo, utakulima tu miguu ama vipi?
Zarish, hayo ni maamuzi yake. Yeye ndo ambaye anatembelea trekta. Huwezi jua, pengine leo hii mkafanikiwa kuondoka wote, akaamua akutafutie.
Na ukute tu wewe mwenyewe hapendi tu. Kuna watu yani unajua wewe ndo unawezekana wewe ndo unapenda gari kwa sababu wewe unalitamani labda. Lakini kuna mtu mwingine hana muhali na gari wala hatamani kuwa na gari. Anaona zake sawa tu kukaa kwenye foleni masaa mawili ni bora nipande zangu bajaji au bodaboda nafika chap, na hela anazo.
Yeah.
Yeah, inatokea lakini sio kwa trekta.
Aya, sawa basi. Okay, so kabla hatujaendelea na profile ya mwisho ya Mr. Right, any question, ladies?
Nina swali.
Swali. Mishi.
Mr. Right, umesema we ni mkulima lakini wewe hulimi, umeajiri watu. Kwa nini unatembea na gari la kulimia wakati kuna watu umewaajiri kwa ajili ya biashara hiyo?
Kuna wakati wa masika, kiangazi.
Wakati wa masevi ni wakati
Swali zuri. Kwanza swali ni zuri, mpigeni makofi Mishi. Swali zuri sana.
Nice.
It makes sense. Mr. Right, naomba tujibu hilo swali tafadhali.
Unajua, nilifuatilia sana watu wanaokuja huku Mr. Right na wengine wanaomiliki magari barabarani. Ni kwa nini tufanane? Kwa nini si wa peke yangu kama mimi?
Mr. Right. Shida Mr. Right. Shida sio kufanana na yani kuendesha gari, shida ile gari kwa ajili ya kulimia. Umeajiri walimaji. Yaani shida, mimi sijasema usafiri, unaweza kutembelea, lakini sijaongelea kuhusu usafiri. Yaani walimaji kwa ajili gari kwa ajili ya shamba umesema. Yaani nataka unielezee vipi walimaji wapo huko afu unatembea na hiyo gari.
Na trekta nyingi, sio moja tu.
Unaona? Ehe.
Yaani Mr. Right, trekta sio shida zake.
Sio shida zake.
Yaani kashavuka.